Tuangalie faida za kuishi Marekani au kuhamia Marekani. Kuhamia Marekani kwangu naona ni jambo la heri. Yaani kuhamia hapa Marekani ni jambo la heri. Ni jambo ambalo linawapa Waafrika wengi faida nyingi sana ambazo walikuwa hawana, lakini wakija hapa Marekani kuna vitu vingi ambavyo wanavipata. Na Marekani bana ni sehemu ambayo kuna fursa nyingi sana. Hasa tukianza na swala la kazi. Manake ukifika Marekani, swala la kusema wewe hautopata kazi ni swala ambalo halipo. Ni wewe uchukue time yako uapply kazi ambayo unaipenda na kazi ambayo unaiweza. Kwa hiyo fursa za kupata kazi hapa Marekani ni nyingi sana. Sasa wewe kama ni mpambanaji hapa Marekani, hakuna ambayo unaweza ukasema eti nimekosa kazi kwa sababu hizi hizi na hizi, hakuna. Labda wewe uwe mvivu na upende kukaa nyumbani. Hiyo ni fursa ya kwanza ya wewe ukihamia hapa Marekani. Swala lingine, swala la chakula hapa Marekani ni kitu ambacho wengi wetu au wengi wao wanaoishi Marekani wamesahau kabisa, kwa sababu chakula huku ni kingi sana. Ni wewe tu uende kazini upate 200 yako mia ngapi, ununue chakula nyumbani watu watumie. Swala lingine ambalo watu wanafaidi ni kwa wewe ambao ulikuwa una ndoto ya kuendesha gari. Hapa kuendesha gari ni kitu cha kawaida sana, manake ni kitu ambacho watu hawafikiri sana. Kuendesha gari ni kitu cha kawaida, wamama, watoto, wababa wote wanaendesha gari kwa sababu bei za magari sio eti ni changamoto sana. Ni wewe ukifanya zako kazi miezi mingapi utakuwa ushapata pesa za kununua gari 5,000, 6,000, 7,000, 10,000. Ni gari ambayo unayoitaka na pesa ambazo uko nazo ndizo zitakazokufanya wewe upate gari. Kitu kingine ambacho tunafaidi au watu wanafaidi, ukishafika Marekani, uwezekano wa wewe kununua kitu chochote cha ndoto yako kama gari, kama kujenga nyumbani kwenu ulikotoka, kama kufanya mambo ya business, mtaji utakuwa nao, kwa sababu vile unavyofanya kazi utakuwa naweka pesa zako kwa kutengeneza kitu ambacho unachotaka kukifanya kama malengo. Kwa hiyo faida za kuja Marekani ni nyingi. Kuna faida nyingine, unaweza ukasafiri sehemu yoyote unayotaka, unaweza ukaenda Ulaya, unaweza ukaenda China, unaweza ukarudi Afrika, unaweza ukasafiri state by state hapa Marekani. So it's a lot easier for you to travel anywhere you want if you live in the United States of America. Lakini sio Marekani tu, hata Canada, hata ukienda Ulaya, nchi kama hizi zinafanya your life to be a little bit simple. Kwa hiyo maisha yako yanakuwa simple kama wewe una discipline ya kuendesha hela na unajua nini unachokifata hapa na una malengo, unataka upate zako pesa ufanye mambo makubwa. Kwa hiyo.